Klabu ya soka ya Young Africans leo kupitia ukurasa wake rasmi imetangaza kuachana na nyota wake Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa akihudumu katika klabu hiyo. Nisome taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa Young Africans ikisema uongozi wa klabu ya soka ya Yanga unapenda kutoa shukrani za dhati kwa mchezaji wao Said Ntibazonkiza kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga. Saidi Ntibazonkiza amemaliza mkataba wake wa utumishi hivi leo tarehe 30 ya mwezi Mei mwaka 2022 ambao aliotumikia kwa kipindi cha miaka miwili. Yanga tunamshukuru, yani wao Yanga wanamshukuru Saido Ntibazonkiza sana kwa kipindi chote alichokuwa nao na wakimtakia kila la kheri na mafanikio katika maisha yake ya soka nje ya Young Africans. Imemaliza taarifa hiyo ambayo imetolewa hivi leo kupitia idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans ambayo inasimamiwa na Hassan Bumbuli. Bumbuli tunaungana naye kwa hivi sasa tuzungumze naye mengi zaidi kuhusiana na uamuzi huu. Ndio panga limeanza. Hassan Bumbuli, hili ni panga ama namna gani?
Sio panga na wala sio ulikuwa unaelekea ukingoni, sema umefika ukingoni. Mkataba umeisha leo na wala sio panga, mkataba umemalizika na pande zote mbili hatukuafikiana yale Yanga aliyataka na yale mchezaji aliyoyataka. Kwa hiyo kwa wema kabisa, very professional, tumekaa mezani, tumezungumza, tumeagana. Yeye anakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa na itakuwa for good kwamba anakwenda kwa kuwa mkataba wake umekwisha, basi na mambo mengine yaendelee. Kama kuna stahiki zake ambazo pengine zipo, unajua amekuwa kwenye kikosi cha Yanga ambacho kinakwenda kwenye ubingwa siku chache zijazo na nini, na pengine tungependa awe mpaka mwisho wa sherehe, lakini sasa atakuwaje mpaka mwisho wa sherehe wakati mkataba uko hapa unaishia tarehe hii? Maana yake atatumika vipi hapa? Kwa hiyo unaona, na huwezi ukasema tunampa mkataba wa siku 5 au mwezi mmoja ili amalizie msimu. Kwa hiyo kuna haya mambo mengine ya kujadiliana tu bana, okay, tutakuwa mabingwa Mungu akijalia, umekuwa part of the squad, karibu sana kwenye sherehe zetu za ubingwa siku fulani, you are part of it, umefunga magoli mengi, yani katika msimu huu wewe ni mtu muhimu, na yeye anasema yes, yani mnaridhika kila mmoja, basi mnaagana. Kwa hiyo tunamshukuru sana kama klabu kwa namna ambavyo ameitumikia klabu hii cha mwaka mmoja na nusu ambao amekuwa mchezaji wetu. Ameshiriki katika hatua mbalimbali, ametupa taji la Mapinduzi kama unakumbuka, alicheza mchuano wa Mapinduzi, alikuwa nguzo muhimu na aliweza kufunga penalti ya mwisho dhidi ya Simba, na baada ya hapo kama unakumbuka vizuri alikuwa part of the squad kuelekea kwenye hatua ya pili ya msimu uliomalizika, unaona, kushika nafasi ya pili. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa nasi msimu huu, amekuwa mtu muhimu kwenye kikosi chetu kuelekea kwenye mbio za ubingwa, na tunakaribia kabisa kutoa ubingwa. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza ni mtu ambaye kwetu anakuwa kwenye historia kwamba baada ya miaka 4 kupita ni mtu ambaye ameshiriki kikubwa kuhakikisha kwamba Yanga inatoa ubingwa baada ya kuukosa kwa miaka 4.
Lakini anaonekana kwamba alikuwa bado anatamani kuendelea kuwatumikia wanajangwani. Tatizo limekuwa ni nini kwake yeye, ama ugumu umekuwa kwenu nyie?
Wewe elewa tu kwa tumeamua, tumekubaliana kwamba mkataba umekwisha na mambo mengine yanaendelea. Haya mambo ya shida ilikuwa wapi wewe? Hata nikikueleza saa hizi Mkule hayatakusaidia kitu.
Kuamua na kukubaliana ni vitu viwili, Bumbuli. Kukubaliana ni pande mbili zimekubaliana, lakini kwenye kuamua mmoja anaamua. Kwa hiyo nyinyi Yanga mmeamua.
Haya mambo unataka kuyauliza sasa Mkule, unayatafuta wewe na unataka kuyajua wewe, unataka kuyaibua wewe, unataka kuleta mgogoro wewe, na unataka kucreate kitu chako wewe binafsi. Lakini sisi taarifa yetu tumemshukuru na msimamo wetu tunamshukuru. Sisi wote wawili tumekubaliana kwamba bwana, wewe hauta mkataba umekwisha, condition ulizozitoa katika kuongeza mkataba sisi hatuziwezi, na sisi condition tulizokupa katika kuongeza mkataba wewe huziwezi. Shukrani sana, asante sana kwa utumishi wako ndani ya klabu yetu. Na yeye amesema asanteni sana kwa namna ambavyo mmenipokea na mpaka mnavyocheza. Haya mengine haya unayatengeneza wewe Mkule ya kihabari habari, mpate kutrendi, mpate kusema.